Wanaharakati TV. Jeshi la Polisi mkoani Dar es Salaam limetakiwa kuimarisha ulinzi na usalama kutokana na vitendo vya uhalifu vinavyoendelea katika wilaya ya Ubungo na kuhatarisha maisha ya watu na mji kuonekana sio salama kiukazi na biashara. Lakini pia wananchi kuripoti matukio na viashiria vya matukio ya uhalifu katika mtaa na kuhakikisha kila mtaa umeweka ulinzi shirikishi kwa lengo la kusaidia ushirikiano wa kukamata wahalifu. Jina langu ni Josephine Tito na hii ni Wanaharakati TV.
Kamati ya Ulinzi na Usalama iliona ni vyema ikutane leo kwa lengo la kupokea taarifa, kushauriana na kuchukua hatua ambazo zinaweza kutusaidia baada ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika mji wetu, ambao yamekuwa ni ya vitendo vya uvamizi, uhalifu, upokonyaji, vimekuwa vikifanywa na wahalifu wa aina nyingi, lakini hasa hasa kwa sasa matukio haya yanapotokea yamepewa jina la Panya Road. Na sisi wilaya ya Ubungo kama sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam hatuwezi kuacha na hatuwezi kulala kama tunaona baadhi ya maeneo ya miji inayotuzunguka kuna matendo kama haya. Kwa kamati ya ulinzi na usalama iliona ipo haja na hoja ya kukutana leo, kukutana wenye viti wetu wote wa serikali za mitaa, kukutana watendaji wote wa kata, kukutana mainspekta wote wa polisi, kukutana wakuu wa polisi wa wilaya, kukutana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya nzima, lakini kukutana na viongozi wa kamati ya amani. Hapa tunaye mwenyekiti wa kamati ya amani Sheikh Kidebe pamoja na katibu wake wa kamati ya amani, ambao hao ni viongozi wa dini ambao pia wana sehemu ya kufanya katika jukumu hili. Lakini pia tumepata nafasi kwa sababu tunazungumza habari ya ukatili wa kijinsia na matendo ambayo yamekuwa mengi sana ya kuathiri mpaka watoto wetu. Kwa nini tumekutana leo? Tumekutana leo kwa sababu ipo hoja na haja ya sisi kukutana. Wananchi wetu wanakabiliwa na uhalifu ambao unahatarisha usalama wao, unahatarisha mali zao, unatilia mashaka katika uendeshaji wa shughuli zao, na hivyo kusababisha mji wetu, tusipokuwa makini, kuwa ni miongoni mwa miji ambayo sio salama kwa ukaazi, sio salama kwa biashara, sio salama kwa mambo yote ambayo yanaweza yakahitaji watu kuwa pamoja. Na kwa sababu serikali ipo, ndio maana tukaona kama serikali tunalo jukumu la msingi la kukutana, kupokea tathmini ya nini kinaendelea, kupanga mikakati ya namna gani tunadhibiti na kuchukua hatua kuhakikisha eneo letu linaendelea kuwa salama. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa kuanza na ajenda ya kwanza ya ulinzi na usalama. Kwa wilaya ya Ubungo hatujapata matukio makubwa, lakini kwa sababu wilaya yetu sio kisiwa, wahalifu wapo. Na kwa msingi huo nalitaka jeshi la polisi, kama ambavyo limekuwa likifanya operation wakati wote, tuongeze operation hiyo mara mbili, mara tatu, mpaka mara 10 ya kazi iliyokuwa inafanyika mwanzo, ili kila mwananchi popote alipo si ahadithiwe kwamba polisi walikuwepo, bali yeye mwenyewe aone kazi ya serikali inafanyika na polisi wanapita kila hatua. Maana yake patrol za mchana na usiku ziimarike, lakini na sisi wananchi tuendelee kufanya kazi ya kutoa taarifa ya matukio na viashiria vya matukio ya uhalifu katika maeneo yetu. Lakini jambo la pili, kusiwe na mtaa wowote katika eneo hili la wilaya ya Ubungo ambao ulinzi shirikishi unasuasua ama haupo. Ni lazima kila mwenyekiti wa mtaa ahakikishe ulinzi shirikishi kwenye eneo lake unafanya kazi. Kama tulivyofanya mwanzo, kamati ya ulinzi na usalama ikapita kwenye mitaa yenu yote, tutapita tena kuanzia leo. Mtaa ambao tutabaini kwamba ulinzi shirikishi upo lakini unasuasua, ama upo lakini una migogoro, upo lakini unafanya kazi chini ya viwango, mwenyekiti na kamati yako itabidi muwajibike. Haikuwa mara ya kwanza na hii sio mara ya pili. Tumekuwa tukirudia mara kwa mara kusisitiza umuhimu wa ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi unatusaidia sisi serikali, vyombo vya ulinzi na wananchi kuwa na chemistry ya pamoja ya kupambana na wahalifu. Wapo ambao wanashiriki kwa utaalamu wao kwa maana ya vyombo vya ulinzi, wapo ambao wanashiriki kwa usimamizi kwa maana ya serikali, wapo ambao wanashiriki kwa kuchangia na kushiriki kulinda ambao ni wananchi. Tusipofanya hii kazi vizuri, hata kama tungekuwa na askari wangapi, askari wakilinda wanaondoka. Lakini wananchi tukiamua kuwa sehemu ya ulinzi, maana yake tutalinda, tutaatamia maeneo yetu na tutahakikisha hakuna mhalifu anayeingia. Lakini sisi wananchi wenyewe tunamfahamu mzuri na mbaya katika maeneo yetu. Wanaohamia tunawajua, waliotembelea tunawajua, wanaotajwa kwa uhalifu tunawajua, wanaoshiriki uhalifu tunawajua, na wanaonufaika na uhalifu tunawajua. Kwa ni jukumu letu kupitia mwamvuli wa ulinzi shirikishi, kila mmoja wetu ni lazima atimize jukumu la kuhakikisha eneo lake ni salama. Pale unapoona nguvu yako ni ndogo, Ni jukumu lako kutoa taarifa kwa mamlaka iliyo juu yako, tukuongezee nguvu ili kazi yako iwe na ufanisi. Niwashukuru sana wenye viti wa mitaa ambao ulinzi shirikishi kwenye maeneo yao wamefanya vizuri, na wao ni mashahidi. Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vingine tumekuwa tukiwaongezea nguvu kuhakikisha kwamba operation wanazozifanya wanazifanya vizuri sana. Lakini ipo tofauti nyingine ambayo inatutesa. Yapo baadhi ya maeneo uhalifu unashamiri kwa sababu baadhi yetu ni wanufaika wa uhalifu. Watoto wakipiga kule wakachukua 200,000, nusu wanapeleka kwa mtu fulani ambaye ni miongoni mwetu. Wakifunga kupiga Fatuma huku, anayetunza vitu vya wizi ni miongoni mwa wajumbe wetu. Kwa vita ya uhalifu inaweza ikashindwa kufanikiwa kwa sababu sisi tunaotakiwa kuisimamia tumejigeuza kuwa wanufaika wa uhalifu. Watoto wetu wamekuwa wahalifu, kwa hiyo tunawalinda, sisi ni wanufaika. Wanachokiiba wanaleta nyumbani, tunakula, sisi ni wahalifu pia. Kwa nataka niwaombe viongozi wenzangu kwa ngazi zote za uongozi, tunalo jukumu la msingi sana. Kwanza, kujiepusha na tabia ya kupenda kunufaika na mambo ya uhalifu. Mtoto anaiba analeta nyumbani, mnalinda. Rafiki yako watoto wake ni wezi, wanaiba, unalinda. Jirani zako ni wezi, unalinda. Matokeo yako kikundi kilikuwa ni cha watu watatu kinakuwa kikundi cha watu 100, inakuwa ni Panya Road sasa.